Mambo vipi? Karibu sana, ni kwa mara nyingine tena tunakutana, hatupoi, tupeane stori zote kali ambazo zina trend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Wema Sepetu ameamua kushare na fansi wake, lakini alikuwa yupo na Mwijaku. Mwijaku alikuwa amemtembelea Wema Sepetu nyumbani, na baada ya kumtembelea Wema Sepetu akafunguka ya kwamba ameacha kutumia pombe, yaani pombe kwa sasa hanywi tena na wala hagusi pombe na hajatumia pombe kwa muda wa miezi 5 hadi anazungumza. Lakini hapo nyuma kulikuwa kuna story ya kwamba Wema Sepetu akiwa na depression, akiwa na msongo wa mawazo, alikuwa analewa sana, alikuwa anakunywa sana pombe, lakini amethibitisha kwamba kwa sasa na zaidi ya miezi 5 anaelekea mwezi wa 6 bila kugusa kilevi chochote ambacho ni aina ya pombe. Kwa hiyo Mwijaku akampongeza, na baada tu ya kumpongeza, lakini pia Mwijaku akawakumbusha wasanii wengine ambao wamekuwa ni walevi kupindukia waige mfano kwa Wema Sepetu, waache kutumia vilevi ambavyo vinawafanya wanakuwa wanafanya mambo ya hovyo. Kwa hiyo Wema Sepetu ambaye kwa sasa tunafahamu ya kwamba yupo kwenye penzi zito na Whozu, amethibitisha kwamba ameacha ulevi na hajatumia kilevi kwa miezi 5 na siku kadhaa. Kwa hiyo kwa sasa anazidi kuendelea na dozi yake ya kutokutumia kilevi chochote ambacho ni aina ya pombe. Bana, tunaweza kusema hiyo ni hatua pia kwa Wema Sepetu, na utuachie pia maoni yako kwa hiki ambacho Wema Sepetu amekizungumza ya kwamba kwa sasa hatumii tena kilevi aina ya pombe. Tuachie maoni yako, lakini kikubwa ni kwa stori nyingi zaidi hakikisha kwamba unakaa karibu nasi ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea stori zetu kila wakati.